Nataka nikwambie kama hujaokoka mahali popote unaponisikiliza, kwa njia ya radio, kwa njia ya CD, kwa njia ya ibada mahali hapa, kwa njia ya TV, mahali popote unaponisikiliza, kama hujaokoka, Biblia inasema hakuna jina tulilopewa wanadamu chini ya mbingu, hakuna jina lingine. Wao wanasema kuna jina lingine. Biblia inasema hakuna jina lingine walilopewa nani? Wanadamu kuokolewa kwalo, isipokuwa jina la Yesu. Mtu awaye yote sasa ambaye kwenye ulimwengu wa roho amewahi kuchanganywa na hii roho ya mpinga Kristo ambaye inasimamiwa katika ulimwengu huu wa damu na nyama na chama cha siri kinachoitwa Freemason. Mtu awaye yote ambaye amepitiwa na hiyo roho akatumikishwa, ama kwa kujua ama kutokujua, kutoka sasa. Nasikia? Umeona hiyo? Umeona hiyo? Nyingine iko nyuma. Unaona hiyo? Jesus. Jesus. Umenisikiza kitu nasema? Ndipo utajifunza kanisa hili anayeliongoza ni Yesu. Ndipo utasikia anachoongea na kufundisha, akishamaliza yeye anafanya operation. Alafu ndipo utajua kujua huyu mwanadamu kumbe ni chombo tu. Kisimama hapo anarimotiwa na mbingu. Jesus. Mtu yeyote aliyekamatwa na hii roho kwa kujua ama kutokujua, nikakwambia inakaa kwenye anga dunia nzima, na lengo lake hii roho ya mpinga Kristo inataka kutawala dunia. Ndio lengo lao, wanataka kutawala dunia. Wanakuja na chama cha siri wanachoitwa Freemason. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mahali popote ilipokukamata, kuna watu wengine walikamatwa fahamu zao wakionyeshwa kutiwa hasara ya umaskini ili waanze kukubaliana na mawazo hayo. Wengine walikamatwa kwa kuonyeshwa wana pesa nyingi kwenye ndoto, wakiamka wanakuta siku nzima wana mawazo, kumbe hawana hata shilingi, wanapita mahali pabaya. Ukikaa ndani ya siku mbili tatu, unajua ninapotamka nguvu ya Mungu inatembea. Oh, rabashaka rito masaya rita maridalo rita masaya rantore boshaka masaka ritorobosaka. Kuna watu ambao walikaa wakaota ndoto. Anaota ndoto hivi, anaota ana mume, anafanya tendo la ndoa, ni mume. Jesus. Jesus. Alafu akiamka anajikuta yeye ni binti hajaolewa. Anaamka anakuta kumbe ni ndoto. Hiyo ni nguvu ya mpinga Kristo. Yes. Yes. Haiwezi kusimama kwenye kanisa la Yesu. Rito rabashaka rito ramasaya. Baba asante. Roho Mtakatifu asante. Baba asante. Yes, sir. Yes, yes, yes. Baba asante. Rikoroboboshaka, ritorobobosika, rokoroboboshika. Kuna mtu yuko mahali hapa aliingia nyumba ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni agent. Kutoka siku ile nyayo zake zilichukuliwa, na ishara ya kwamba nyayo zako zilitolewa, unaota kila wakati una mguu wa yule mtu. Ukitembea unaona una mguu wa yule mtu. Ukitembea unaona unaota ndoto unaikemea. Nasema sasa hiyo nguvu inavunjika sasa. Muunganiko ulioanza kuunganishwa ili ufuatilie nyayo zake unavunjika sasa. Sasa come out. Come out. Nguvu ya mpinga Kristo. Roho ya mpinga Kristo. Sikiliza, Bwana ananiambia kuna mtu mwingine. Kuna mtu anakuwa na maono mazuri, lakini alipoanza kupita, kabla kuanza kupita akawa anaota ana pesa nyingi kwenye ulimwengu wa roho. Alafu anaona hiyo ndoto kama ni kweli kabisa. Akiwa kwenye hiyo ndoto anajisahau kama si hivi ndoto. Akija kushtuka asema mimi nilikuwa naona ni kweli kabisa, sio ndoto. Anaona na pesa nyingi anatembea nazo. Bwana anaambia hiyo ni roho ya mpinga Kristo ilipata nafasi kwenye ufahamu wako. Imepata nafasi kwenye ufahamu wako. Alafu inakuletea mikosi kwenye kazi, inakuletea mikosi kazini, inakuletea mikosi usipate kazi, inakuletea mikosi kwenye ndoa, inakuletea mikosi kwenye ndoa, inaleta mikosi kwenye ndoa, kwenye ndoa.
Inapojifunua, unapoanza kukubaliana, unafikiri nitapata pesa nyingi, unafikiri haya ni maono ya pesa nyingi. Bwana anambia hapana, ilikuwa inaleta mikosi. Na ndio maana kutoka hapo ulipita kipindi kigumu. Hata kama Mungu amekusaidia mahali fulani, lakini ulipita kipindi kigumu sana. Ulipita kipindi kigumu. Lengo lake wanataka baadaye uanze kufuatilia hiyo kitu ili wakukamate kwenye ulimwengu wa roho. Jesus. Jesus. Roho ya mpinga Kristo, achilia watu hawa. Agano la mauti la Yesu Kristo ni kuokoa watu hawa. Agano la mauti ya Yesu Kristo ni kuokoa wanadamu walioumbwa na Mungu. Come out. Eh? Eh. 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 Eh? Wewe nani unaniambia nafichua mambo yenu? Sikiliza hiyo, wanafanya nasema nafichua mambo yao. Sikiliza hiyo. Wewe nani nasema nafichua mambo yenu? Wewe nani nasema nafichua mambo yenu? Eh? Mkono ulifanyaje? Eh? Kwa nini walishika mkono wako? Walishikaje mkono wako?
Isike fedha.
Zile fedha.
Isike fedha.
Walikukamatisha hizo fedha? Ona.
Ndipo hapa pesa nyingi sana.
Jesus.
Njoo niombe mali yangu irudi. Njoo niombe mali yangu.
Hey. Hey. Jesus, mrudishe hiyo. Jesus. Toka kwenye fahamu zao. Toka kwenye fahamu zao. Toka kwenye fahamu zao. Alitolewa sadaka na mama yake. Huyu alitolewa sadaka na mama yake. Kwa nini unamtoa? Kuna watu wanatembea wamekuwa kama mazezeta, kama hawana akili nzuri, kumbe ni misukule kwenye ulimwengu wa roho. Walitolewa sadaka, wengine wakachukua nyota zao ili wafanikiwe. Mtu yeyote aliyekamatwa nyota yake wakatumiwa na adui, kutoka sasa. Nasema kutoka sasa. Nasema kutoka sasa. Jesus! Mtu yeyote aliyetolewa kafara akachukuliwa nyota yake, nasema mpinga Kristo, achilia watu hawa nyota zao. Achilia watu hawa nyota zao mpaka kule nyuma. Come out. Come out. Unajua hii Mungu anakusafishia njia, my friend. Hata kama alikuwa anasema hutabarikiwa, hii ni njia Mungu anakusafishia. Waliokuwekea beria zinaondolewa, wewe utasurvive Bwana. Wewe utasonga mbele Bwana. Come out. Kila mtu aliyetolewa kafara kwa njia ya waganga, hata kama waganga walienda kumweleza kwa nia nzuri, lakini kwa kweli aliambiwa ni nani atakayesimama mbadala wako, akakutaja wewe. Nataka kusema hivi, kuna watu wengi hapa mjini na mahali popote wananufaika kwa ajili ya nyota yako. Kutoka sasa tunawanyang'anya hiyo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Kuna mtu mwingine wamemshindwa, wakaanza kusema nyota yake ni kali sana, tunashindwa kumkamata. Wakakuachia mikosi. Kazi zako zina mikosi. Kazi zako zina mikosi pande huu. Jesus. Kazi zako zina mikosi. Kazi zako zina mikosi. Jesus. Kazi zako haziendi, mara kwa mara una ajali. Zimenenewa ajali, zimenenewa mauti. Walipokushindwa wanataka kukufilisi kwa njia ya ajali, kwa njia ya madeni. Mikosi ya ulimwengu wa roho, mikosi na balaa ya ulimwengu wa roho. Come out! Jesus.
Jivue. Jivue. Jivue ndani ya watu hawa. Jivue. Jivue. Sema jivue. Sema kwa sauti jivue. Sema jivue. Jivue ndani yangu. Jivue kwenye uchumi wangu. Jivue kwenye ufahamu wangu. Jivue kwenye elimu yangu. Jivue kwenye cheo changu. Agano hilo lijivue. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Come out. Come out. Come out. Baba, asante. Asante maana unawatengenezea watoto wako njia zao. Iwe historia. Iwe historia. Karababashika. Baba, asante. Nafsi zote zilizokuwa zimekamatwa zinaachiliwa zote kwa jina la Yesu Kristo. Come out. Jesus. Jesus. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana. Akuweka huru, usiwe mfungwa wa aina yote kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jesus mighty name. Asante Yesu. Asante Mfalme. Mko huru. Asante Bwana. Asante Yesu. Jesus. Mnamkumbuka huyu? Niache nini? Jesus. Jesus. Na wewe jivue kwenye huo mkono, ondoka.
Kaini.
1, 2, 3. Jivue, ondoka. Jesus.
Sika mkono wangu, sika mkono wa kulia. Sika mkono wa kulia.
Toka.
Sika mkono wa kulia.
The mighty name of Jesus Christ.
Ai.
Come out. Sanke. Umewekwa huru. Nuka uko huru. Jesus mighty name. Nuka uko huru. Wewe ni nani wewe? Wewe nani? Nini? Nini? Eh? Sema ni watoe waende wapi? Ana. Familia yake imeteketezwa. Ona. Kama hujui thamani ya madhabahu, iombee madhabahu. Umeelewa? Kama hujui thamani ya madhabahu mpaka sasa, ombea madhabahu. Sasa roho zilizo ndani ya huyo kijana zimetoa kafara kwa watoto wengine. Tu wamekufa. Na unaona alikuwa Jumatano wakati hapo nilianzisha hili somo, agano la mauti. Huyo kijana siku zote anakuja kanisani hapa, anaombewa, amekauka, lakini kumbe ana hirizi. Ana nini? Ana hirizi. Alafu imeandikwa kwa maandishi ya fulani siwezi kuyasema. Alafu anasema wamemweka kwenye chupa. Wamemhifadhi kwenye nini? Kwenye chupa. Tukamwambia ukalete hiyo chupa leo. Alafu kumwambia sema niliongozwa sala ya toba. Unatembea na hirizi unaongozwa sala ya toba, inasaidia nini? Eh? Si anadanganya hata watumishi wa Mungu. Hiyo roho zinadanganya. Shetani tangu lini anasema kweli? Si anadanganya? Mpaka akamatwe na Mungu mwenyewe. Hapa ni kiboko yao. Ndio maana wanakujaga wamejificha, lakini wakiingia hapa ndio mwanzo wa kuharibika kwao. Bas, hizo roho hazitawasaidia tena, zinaharibika. Wanaanza kusema ole wetu tusingeingia hapa. Jesus. Ninyi mmemtumikisha kutoa kafara. Eh? Kwa nini mnamtumikisha kutoa kafara?
Dada yake utajiri.
Ongea vizuri.
Dada yake anataka hela.
Nini? Baba yake?
Dada yake anataka pesa zetu. Dada yake kwa kuwa hana baba wala mama akasema na mtu mdogo wake wa kiume.
Simama uongee vizuri.
Ni nani? Wewe ni nani?
Unaongea na Yesu aliye ndani yangu.
Nimekwambia dada yake ndio amemtoa kafara huyo.
Dada yake amemtoa kafara huyu.
Ndio.
Oh, kwa
Ametoa watoto wake wawili. Ndio. Ndio.
dada yake amemtoa kafara huyu.
Tulimwambia asizae, amezaa, tukatoa. Tukamuomba atoe damu ya ndugu yake wa karibu.
Kwa hiyo amemweka wapi? Oh, mimi na kierere. Mimi na kierere. Nyie mnamkataza asije. Nani anamtumia na nauli? Nani? Bosi wake ndio anamshawishi aje kanisani. Sasa hawa waliomtoa kafara ndio anasema watamuua. Kwa nini bosi wake anamshawishi? Bosi wa watu wanamtakia maisha mema jamani. Oh. Kwa sababu ampende Mungu ali hai. Amtaki. Kama amtaki si mnamwacha mtu. Bosi wa huyu nani? Bosi wa huyu nani? Hebu simama bosi wa huyu. Oh. Kumbe bosi huyu anamtakia mema. Mpe makofi bosi wake. Ndugu zake wamechanganyikiwa, wamechukia. Afunguliwe asifunguliwe? Amekuja na hiyo chupa. Eh? Eh? Ameficha. Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi hiyo chupa? Walimwambia hii ni kinga yako, hata ukienda kanisani hamna shida, kinga yako. Akaja hapa akakuta na bwana kinga mkubwa. Haya. Ume expire. Ume expire. Hey! Ume expire. Ana kiere, wewe ndio na kierere. Come out. Come out. The mighty name of Jesus. Come out. The mighty name of Jesus. Achia nafsi ya mtu huyo. Achia nafsi ya mtu huyo. Uache kiere. Mbona ulisema ulificha? Anatudanganya sisi. Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa. Weka hapo juu. Weka na hiyo hapo. Hallelujah. Sasa angalia watu wanakuja kanisani wana vitu kama hivi. Afunguliwe asifunguliwe? Kwa mara moja pap au pole pole. Sawa. Baba, katika jina la Yesu, unayewarehemu maelfu kwa maelfu, mrehemu na huyu. Na kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo na kufungua na uwe huru. Amen. Mpe Yesu makofi. Kijana simama. Simama rafiki yangu. Yuko huru. Yuko huru kweli. Agano la mauti ya Yesu Kristo ni kwa ajili ya kuokoa wanadamu. Rafiki yangu, hii ulipewa na nani?
Na dadangu.
Na dadako.
Ndio.
Anapokupa akisema ya kwamba ni kwa sababu gani?
Ananiambia vitanisaidia
Inakusaidia kwa nini?
kwa magonjwa.
Magonjwa? Oh. Kwa hiyo alikupa kama kinga ya kukusaidia na matatizo.
Ndio, maana kuna kipindi nililazwa hospitali, nikapima ikaonekana hamna ugonjwa. Yeye ndo akaniletea hivi.
Wakati ulilazwa hospitalini, wakati unaumwa, yeye ndiye akaenda kukuletea hivi, ndio akakwambia hivyo.
Ndio. Ndio.
Oh. Nataka nikwambie, unajua hii ulipewa kinyume ni udanganyifu. Ilikuwa ni kinyume chake. Wewe ulitolewa kama kafara. Ulikuwa unajua hiyo?
Hapana.
Hapana. Basi Yesu anakupenda.
Amen.
Yesu anakupenda. Maana Mungu anaangalia moyo wa mtu kwamba mtu huyu hajielewi, amedanganywa tu. Otherwise Mungu si angenyamaza mwache. Lakini Mungu amemsaidia kwa sababu anajua amedanganywa. Na kwa sababu ni ndugu anamwamini. Nataka nikwambie kijana, sema maneno haya kutoka moyoni mwako. Uko tayari kumpenda Yesu akae moyoni mwako kuliko hirizi?
Ndio, nipo tayari.
Sema, Bwana Yesu, kutoka leo njoo moyoni mwangu, unimiliki na uniongoze, uniokoe na mauti na laana na mikosi, bali unibariki sasa na unitakase, niwe mali yako, niwe chombo chako, nifae, unitumie kama upendavyo.
Bwana Yesu, kutoka leo njoo moyoni mwangu, unimiliki na uniongoze, uniokoe na mauti na laana na mikosi, yaani unibariki sasa na unitakase, niwe mali yako, niwe chombo chako, nifanye, unitumie unipendavyo.
Nibariki Bwana, kwa jina la Yesu.
Nibariki Bwana.
Sogea kwangu. Baba, nambariki kijana huyu, laana na mikosi sitamkwe tena kwake. Namtenga nafsi yake na kuzimu, namtenga na nguvu za waganga. Jesus mighty name. Nimekubariki katika jina la Yesu. Inuka. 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 Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Achilia mtu huyu. Jesus mighty name. Amen. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nina dakika mbili na wewe. Dakika mbili. Wewe ni nani? Hawa ni wale watoto wanaotumikishwa kama agent. Naelewa kitu nimesema? Watumikishwa kama nini? Agent. Na roho ya mpinga Kristo anawashika vijana namna hiyo. Alafu wakionyeshwa kama kwenye ulimwengu wao wa roho wanaonyeshwa wao ni wakubwa. Wamesahau kujua kwamba shetani ni mwongo. Shetani ni nini? Njoo. Wakati mwingi unaanza kuhangaika usiku na hofu. Wakati mwingi unakuwa na nini?
Na hofu.
Unakuwa na hofu.
Ndio.
Ni kwa nini? Hata hujui. Jesus mighty name. Come out. Unakuwa na roho ya hofu. Come out. Umeelewa eh? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Kwanza
Subiri kwanza. Kwa hiyo tukusubiri muda wako. Wewe ni nani?
ungetotea kidogo tu, yani kidogo tu, kidogo tu tuko tunamaliza.
Eh?
Yani huyu hujui jinsi gani alivyomsaidia Kajembe.
Asema?
Haujui tu jinsi gani alivyomsaidia Kajembe. Kajembe tunamtegemea sana sana sana.
Alikuwa anamsaidia Kajembe.
Nyota yake yani huyu inang'aa, yani inang'aa hivi, ukiona hivi inang'aa sana hivi.
Inang'aa nyota yake inang'aa hivi.
Ndio maana hata ile siku alipopitishwa kwenye jengo letu tulimuona tukasema huyu anafaa. Kajembe katuletea binti mzuri, nyota yake inang'aa.
Unamsikia kitu anasema?
Tatizo moja tu, moja tu.
Tatizo nini?
Huyu binti ni wa ajabu. Tulikuwa tunatamani aje kuishi Dar, amekataa.
Alikuwa
Tumemtafutia kazi.
Dar. Dar es Salaam au Dareda?
Tumempa Dar es Salaam.
Oh, sawa.
Tumempatia kazi. Tumempatia usafiri wa kutumia. Tulikuwa tunampangishia nyumba. Yaani kila kitu kimekamilika. Akasema siwezi kuja.
Nini na kina nani mnaojitolea namna hiyo kumsaidia?
Kajembe anakwenda kumuoa huyu binti.
Kajembe.
Yaani bado mwezi huu wa 5 tu hivi anakuja kwao. Lakini sasa
Kajembe ni nani?
Kajembe sisi tunamjua kwa jina la Kajembe kwa sababu ni jina ambalo la ukoo wao.
Oh.
Lakini anajiita Benjamin.
Oh.
Kwa hiyo huyu binti kila kitu tunampa pesa, yani hangaiki chochote, chochote hangaiki.
Kwa nini Kajembe, kwani wamegundua na nini huyu mtu? Mpaka wanahangaika na gharama hivi.
Tukimkosa huyu binti familia yetu imeisha, imeisha, imeisha kabisa, imeisha. Kajembe ndo kaka mkubwa tunamtegemea. Ana pesa, ana pesa, ana pesa. Kama tukimkosa tuko basi tunahitaji wala hata tumpate mwanaye. Damu yake tulishaipata, mwenyewe hajui tulipataje. Kwa mkono wake mwenyewe alijikata na alama.
Damu yake kwa mkono wake alijikata.
Alijikata mwenyewe na glass.
Angalia roho hizi za mpinga Kristo.
Unaona?
Haya, tuonyeshe vizuri.
Alijikata hapa.
Na kweli ana alama hiyo hapo.
Mwenyewe hajalazimishwa.
Akajikata tu.
Kuna maneno tu Kajembe alimwambia basi, yani tuna nguvu ya kushawishi, kwa hiyo alimshawishi tu akajikuta tu mwenyewe kwamba amejikata. Ni alama ndogo, lakini kweli tulipata damu nyingi.
Unakumbuka nikakwambia shetani anaweza kukutengenezea mazingira mazuri na akakugharimia kila kitu, lakini aipata nafsi yako na kisha kwa kitambo tu. Kwa hiyo akajikata, ndio mkachukua damu.
Tulipata damu yake.
Kwa hiyo damu yake mnayo.
Tunayo. Tulichokuwa tunasubiri ni mtoto tu tupate.
Azae.
Sasa huyu binti ile siku Kajembe kaja Arusha. Walienda kwa yule siwezi kumtaja, kwa wapi kule kwa Mrombo, kwa yule mama anayeombea yule. Yule ndo alivuruga kabisa ni mipango, yani kavuruga mafaili yote, nikapangua pangua kabisa, nikapangua, nikapangua.
Huyo mtumishi ndio akavuruga kabisa. Kajembe kahangarikiwa.
Kwa sababu msicheke jamani, msicheke.
Ndio maana saa ya kuombea ushuhuda niliombea roho zozote zinazowapiga manabii na watumishi tunaziharibu kabisa, zisiwakaribie kwa jina la Yesu.
Kila siku Kajembe alikuwa anamshawishi binti, wala walali naye mara moja tu. Akawa anamdanganya kila siku, binti anamdanganya, au sijui mamangu kasema hivi, au sijui bibi yangu kasema hivi, au sijui nikifanya nitapata mimba. Haya, kaenda kwa mchungaji. Yaani yule ndo kaenda kuvuruga kabisa, kavuruga kila kitu.
System yote ya Kajembe karibika.
Yaani kasema au sijui msizini, sijui ni dhambi, sijui msifanyeje. Sawa. Ile siku nimemchukua binti kampeleka mpaka pale alipokuwa anakaa. Yaani amefika tu pale nje. Sijui yani liliroga, yani lili binti linalo, yani akachukua ufunguo. Kwanza yani siku ile yani nilikuwa namuua kabisa, yani aliponikasirisha nilikuwa namuua. Yani kachukua funguo ya gari ya Kajembe hiyo hiyo, kabeba kawasha gari akarudi kwao. Akamchukua rafiki yake akarudi naye kwao. Yani ile gari iliyokuwa nyuma yao yani ilikuwa inawakanyaga, yani inawasambaratisha pale pale. Yani siku ile yani sijui ule mwanga hata ulikuwa umetokea wapi, yani nikawa hata sijaona tena gari, yani huyu binti huyu, yani na siku ile tu angekuwa, yani siku hiyo anapata mimba, anazaa, anakufa pale pale, yani ile siku ile yuko pale anajifungua tu pale. Afu mtoto tunamchukua, damu yetu hiyo, damu yetu.
Naona mitego ya hizi roho. Wako tayari kukushawishi binti waanguke kwenye dhambi, lakini upate mimba na mwisho wa siku wakuue. Maisha yao mafupi, lakini wahangamize.
Tumemkosa kweli, kweli kabisa tumemkosa.
Amemkosa.
Tumemkosa kabisa kweli binti huyu tumemkosa sisi.
Wewe ni agent, wewe Kajembe agent mkubwa. Kutoka sasa na kutenganisha na mtu huyu.
Mdogo wake yupo Joviana, tunampenda mno mno mno
Mdogo wake yupo anampenda.
mno. Joviana kale kabinti kadogo kale kale tunakapenda pia. Na Joviana tumemuona kupitia huyu, alipitishwa pale mbele ya jengo letu. Jengo letu liko Dar es Salaam.
Jengo lipi nyewe mna balaa?
Jengo liko Dar es Salaam la Freemason.
Asikia hiyo?
Alipitishwa pale.
Mpe Yesu makofi kama unanielewa. Unapitishwa tu hapo, wao wanaona.
Alikuwa hajui maskini, alikuwa tu anajua tu kwamba yuko matembezi anatembezwa. Lakini
Haya, atajua wapi kumbe unatengenezewa mtego.
alimwambia kabisa, unaona lile jengo pale? Akasema lile ndio jengo la Freemason lile. Nakumbuka yani lile jengo letu leupe kabisa. Akaliona kabisa.
Kwa hiyo Kajembe ni wa huko.
Sasa lakini yeye hata hajui, yani hata hajawaza kwamba kwa nini Kajembe kampitisha kule kabisa kwenye jengo la Freemason. Hajawaza. Lakini yani siku ile yani tumemkosa kidogo. Hata Alhamisi tu tulimkosa huyu. Tulimkosa hivi hivi tu kidogo. Yaani Jumatano katoka hapa. Yaani nilikuwa nambamiza kwenye jiwe pale, yani ile kizunguzungu, yani sijui hata imekuwaje. Yani nilikuwa nambamiza tu, tena uzuri alikuwa yuko mwenyewe.
Unaona visasi vyao?
Yaani nambamiza pale pale kwa sababu
Nikwambia kazi yao wanataka kuua watu kwa ghafla. Alafu nasikia mtu amekufa, unabaki unafunga mdomo. Ah, tuliachana naye sasa hivi. Hawana huruma. Ana uchungu, muda wake ni mchache. Aondoke asiondoke. Tuwatenganishe asimuone tena ama amuone tena.
amesababisha mwenyewe eti. Eti anajifanya sijui alikuwa anamwomba Mungu. Mungu nipe mume ambaye anamjua Mungu, ambaye anatoka madhabahuni mwako. Hata mamake naye alikuwa anaomba vile vile. Lakini ubinti amemwambia mama yake.
Haya, muda wako umeshaisha, maelezo yanatosha. Muda wako umeisha. Haya, umesikia kanisa lilivyosema, unaondoka. Na unapoondoka kuna mambo mawili. Moja, na kutenganisha na huyo Kajembe asikuone milele. Pili, asikukaribie wala mauti isirudi kwako. Ne? Nasema?
Mamake ataumia.
Mamake ataumia.
Ataumia.
Kwa nini?
Mamake alikuwa anampenda Kajembe, alikuwa ameona binti yake kajitunza, kamletea mume mwema.
Haya. Mama mtu yuko wapi? Wewe ndio mama mtu? Unamjua Kajembe?
Ndio. Ni alikuwa anataka kumuoa Glory.
Anatokea wapi huyo Kajembe?
Dar es Salaam.
Kwa hiyo walipendana na binti yako akamchumbia.
Walipendana akiwa chuo, sisi wazazi tulikuwa hatujui. Lakini nilikuwa naomba kwa sababu kuna vitu nilikuwa naona, na alivyoenda kwa mchungaji Laki akaelezwa sana. Mimi nilikuwa naomba roho ya kuwatenganisha. Na mtoto wangu haifiki kila siku.
Lakini alisema kwamba ulikuwa unampenda Kajembe.
Ninampenda waoane, lakini kwa kusudi la Mungu.
Kwa mapenzi ya Mungu.
Ndio. Na
Lakini sasa si umeona, umesikia, wewe ngoja hii utaeleza tu, sio na haraka.
namshukuru Mungu sana.
Umeenda.
Nilimuomba Mungu ampe mtoto wangu mume anayetumika madhabahuni, kijana anayetoka anayemjua Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa namwambia Mungu kama ni kusudi lako huyu amoe atumike katika madhabahu, na mara nyingi nilikuwa namuunganisha na madhabahu ili Mungu akapate kuona na nikatoa sadaka.
Ni wajanja, si wanajua madhabahu nyingi zimekufa, kwa hiyo akienda tu ni kama kuridhisha mtu. Lakini hapa ni kiboko yao.
Namshukuru Mungu sana na aliyelileta hapa.
Amina mami.
Amen.
Haya sasa hebu sema la mtoto huyu, unasemaje?
Yeye ni kila siku yule kijana anampigia simu anataka kuongea naye.
Anataka kuongea na haka kabinti?
Ndio.
Haka?
Yaani haipiti siku. Sasa nikaja nikagundua mtoto halali usiku. Yaani akilala anahangaika. Juzi akakataa kuongea kabisa, nikawa namuombea mtoto namtenganisha na zile roho kwa sababu najua kama vile anataka kumtumia nyota yake.
Hivi kama sio Mungu kujifunua hapa, tutaenda wapi? Sasa mtoto kama huyu atekwe sasa, angalia kitu kinachoendelea. Haka. Mtu mzima yuko huko anataka kuongea na huyu mtoto, alafu mtoto anaanza kuharibikiwa. Unapoona vijana wetu wanaanza kuharibikiwa, wa kike au wa kiume, usiwe mwepesi kuhukumu. Usiwe sema kwamba litoto la fulani likahaba, litoto la fulani malaya. Wewe roho hiyo ikimwingia kama huyu na ilikuwa imebaki kidogo imuue, ungesemaje? Matokeo yake anataka kutoka, hatoki. Simama hapa mama. Naitwa nani?
Joviana.
Joviana. Nampenda Yesu Joviana?
Ndio.
Amen.
Joviana nampenda Yesu. Ngoja nitakuombea. Huyu ni Glory. Huu utukufu ndio naambamano kweli. Utukufu ameshatoa na damu, watu wana damu yao. Amepitishwa huko kwenye jengo hilo la Freemason, wakaona nyota yake, wasema la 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 la, hapa mjengoni hapa mbona tunanufaika. Simama. Simama. Simama.
Hata hawezi kusimama pale alipo maskini.
Hawezi kusimama hapo alipo maskini.
Hawezi.
Kwa nini?
Tulimng'ata na nyoka juzi.
Eh?
Juzi usiku.
Ulifanyaje?
Ijumaa.
Eh.
Tulimtumia roho ya nyoka kwa akamng'ata kwenye mguu.
Mlimtumia roho ya nyoka ikafanyaje? Ikafanyaje?
Akamng'ata kwenye mguu.
Oh.
Eh.
Kwa ndio maana hawezi kusimama.
Yes, anajifanya eti ana msimamo. Oh, sijui sitaki pesa za watu. Oh, sijui anajifanya anataka. Mabinti wangapi wanataka pesa? Hivi huyu apewe gari ashindwe kwenda kufanya kazi, gari analo, nyumba kapangishwa, kazi ana. Wakati hapa nyumbani kwa amekaa tu maskini kamaliza chuo. Hata ana kazi ya kufanya zaidi ya kuuza hivi biashara vyake, sijui anauza, sijui marango, sijui viatu, mara sijui nini. Eti ndo anakataa kwenda kufanya kazi ya maana kule, wakati mshahara wake ungekuwa kwake mwenyewe, gari yake kila siku tukimwekea mafuta, kila kitu. Lakini mtoto tu mmoja, yani mmoja, mtoto mmoja tu, mmoja.
Kwa hiyo amegongwa na roho ambayo limejifunua kama nyoka miguu.
Basi.
Wewe unalala unafukuzwa na nyoka.
Tunatembelea wote. Kwani kivamia usiku mmoja.
Ukigongwa unasema shindwa shindwa shindwa.
Mama yake naye mama yake tulikuwa tumemchanganya changanya kidogo apate ndoto mbaya mbaya kidogo hivi, tulikuwa tumembana kifua. Lakini huyu hapa kwenye mguu hapa.
Uligonga nyoka wapi? Nyoka aligonga wapi? Haya. Baba, katika jina la Yesu. Ufalme wa giza. Angalia. Umeona? Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe nyoka, ondoka kwenye mguu wa binti huyu na kila mahali ulikojificha. Come out! Out! Jesus mighty name. Amen. Simama Glory. Anashangaa hata elewi nini. Tayari amefunguliwa. Glory, ulikuwa unaelewa anachokuwa unaongea? Sema kwa sauti, unaelewa alichokuwa unaongea? Hauelewi? Eh. Umesema una nyota nzuri na uko na majembe, alafu na anakuletea gari na kila kitu. Na kule mjengoni wakakuona wewe ni mtu wa maana sana, wa hiyo unafaa, lakini unaringaringa. Eh? Namjua Kajembe?
Nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu ambaye nilimleta nyumbani kwetu.
Anaitwa Kajembe.
Kuna siku aliniambia kwamba anaitwa Kajembe.
Kuna sana kuitia.
Jina la kwao, yani alivyozaliwa na nili alipewa hilo jina akawa analitumia.
Eh. Oh.
Baadaye ndo akabadilishiwa.
Akabadilishwa akaitwa Kajembe.
Akaitwa, yani akawa anaitwa Benjamin. Kwa sababu hilo jina lilikuwa linamsumbua.
Benjamin. Akawa linamsumbua. Njoo mama. Kwa nini ulijikataga hapo? Mkono wako kuna wakati ulijikata ama ulikatwa?
Na alama kwenye mkono.
Una alama hapo. Ni ya nini?
Nilijikata na glasi.
Na pasi.
Glasi.
Eh? Glass.
Glasi.
Kwa nini ulijikata?
Kajembe, Benjamin alikuwa ni kuna vitu alikuwa ameviongea kama mimi nilikuwa sasa nikiwaga na hasira.
Eh?
Nikiwaga na hasira, yani mpaka nione damu labda hasira inaisha kwangu, nimejikata mwenyewe na glasi.
Nasikia hiyo? Pepo mauti. Nakumbuka nimefundisha agano la mauti. Sasa ukiwa na agano la mauti wewe nenda ombewa na kila pastor, ombewa tu. Tena wanaangalia na wasanifu.
Utaishi siku nyingi sana. Mungu akubariki sana. Baba, ninambariki binti huyu. Waliwekaga alama hapa, wanakuona kwa rais katika ulimwengu wao. Kwa jina la Yesu Kristo, hiyo alama naifuta, na kutoka leo nambariki dada huyu. Namtenga kabisa na kuzimu, namtenga na yule agenti kwa jina la Yesu Kristo aliyejifanya namtafuta kama mchumba, lakini lengo lake ni kwa sababu ameona nyota hii ili amtumikishe na hatimaye baadaye amuue. Kutoka sasa, mauti hauna nafasi, mauti hauna nafasi. Kwa damu ya Yesu Kristo alinunuliwa, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Jesus name. Jesus. Jesus. Tafadhali, kama ni mgonjwa na kama una mateso sugu,
Wewe Bwana, Bwana, hani wewe Bwana, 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 oh, wewe tu unaweza.
Twakukimbilia wewe, ni wewe mwenye uweza.
Bwana wewe unatisha nyajie, hakuna wa kulingana nawe, hakuna kama wewe, ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia, ni wewe Bwana, wewe, wewe, wewe Baba.
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
Hallelujah. Yesu, tuko hapa mwamba imara, tunasema kuna kama wewe. Twalinua jina lako Baba, hakika unaweza. Twalitukuza jina lako, hakika unatosha. Ni wewe mwenye uweza, uweza wako Baba.
Twakukimbilia wewe.
E Bwana, leo tumekuona, tumeuona mkono wako. Leo tumekuona, tumeuona mkono wako. Mkono wako unaponya, umeponya fahamu zetu, umeponya mioyo yetu, tumerudishwa tulikokuwa, tunafurahia uweza wako. Tumerudishwa tulikokuwa, tunafurahia baraka zako. Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yehova, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe, ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia. Oh, ni wewe Bwana, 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 ni wewe Bwana, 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 ni wewe Bwana, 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 Bwana,
Twakukimbilia wewe, ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe, ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe,
wewe ni mwamba wetu, mwamba, wewe ni kimbilio, wewe ni uzima wetu, uzima wetu Baba,
wewe mwenye uweza, kukimbilia wewe, wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe,
wewe faraja ya kweli Baba, Baba, Baba,
Wewe mwenye uweza, kukimbilia wewe. Ni wewe Bwana,
ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia
ni wewe Yesu, ni wewe,
Wewe mwenye uweza,
haleluya,
kukimbilia wewe,
ni wewe Bwana
ni wewe mwenye uweza,
Baba, kuna kama wewe Yesu, ni wewe
uweza, wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe,
mwanzo na mwisho, Bwana ni wewe uweza, haleluya,
ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe,
kweli ni wewe,
wewe mwenye
tunaimba,
twakukimbilia wewe,
kweli ni wewe,
uweza, twakukimbilia
uweza na nguvu, Baba ni wewe,
uweza,
tunaimba, kweli ni wewe,
uweza,
kuna mwingine.
kukimbilia wewe.
Leo ni siku njema, tumemuona Bwana. Leo ni siku njema,
Leo ni siku njema, tumemuona Bwana.
tumemuona Bwana. Leo leo
Leo ni siku njema, oh, tumemuona Bwana.
tumemuona, leo leo
Leo ni siku njema, njema, ona Bwana.
tumemuona leo leo
Leo ni siku njema,
Siku njema,
tumemuona,
tumemuona njema, nimemuona Bwana.
tumemuona leo, kweli leo
Leo ni siku njema,
tumemuona,
nimemuona Bwana.
kweli leo
Leo ni siku njema,
tumemwona Mfalme Bwana.
nimemuona Bwana.
Leo leo
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
tumemuona Mungu, kweli leo
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
tumemuona, kweli leo
Leo ni siku njema,
tumemuona,
nimemuona Bwana.
kweli leo
Njema, nimemuona Bwana.
tumemwona Mfalme, kweli leo
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
tumemwona Yesu. Leo leo
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
tumemwona Yesu, kweli leo
Leo ni siku njema, oh, nimemuona Bwana.
tumemwona Yesu, kweli leo
Leo Ni siku njema,
Haleluya.
nimemuona Bwana.
Oh, leo
Njema,
Bwana, leo leo,
leo ni siku njema,
haleluya.
nimemuona Bwana.
Leo ni siku njema.
Tembea, Yesu, tembea na Yesu tu ni furaha.
Kutembea
Tembea na Yesu tu ni furaha.
Leo leo,
Leo ni siku njema, tembea na Yesu, tembea na Yesu tu ni furaha.
Kutembea,
Tembea na Yesu, tembea na Yesu tu ni furaha.
Kutembea,
Tembea na Yesu, tembea na Yesu tu ni furaha.
Kutembea,
Tembea na Yesu, tembea na Yesu tu ni furaha.
Leo leo,
Tembea na Yesu, tembea na Yesu tu ni furaha.
Kutembea,
Tembea na Yesu, tembea na Yesu tu ni furaha.
Kutembea,
Tembea na Yesu, tembea na Yesu tu ni furaha.
Kutembea,
Tembea na Yesu, tembea na Yesu tu ni furaha.
Leo leo,
Leo ni siku njema, oh, tumemuona Bwana.
Leo leo,
Leo ni siku njema, tumemuona Bwana.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama haleluya,
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni
kweli salama, kweli salama haleluya, kweli salama, kweli salama mwangu, rohoni, kweli salama, salama rohoni, oh salama rohoni mwangu, ingawa shetani aliona unyonge wangu, kweli salama haleluya,
Kristo unyonge wangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, wala si nusu, zimewekwa
zangu zote msalabani.
Come out. Come out. Drop. Drop. Mighty name of Jesus Christ. Get out. Get out. Get out. Get out. Haya, msogelee. Ndio kwa jina la Yesu. Eh? Nasema takbiri. Shughuli hizo. Asikiaye na afahamu.
Takbir! You. Wewe. Wewe. Wewe.
Shughuli imeanza. Haya. Kwa nini unawashika hao watu? Kwa nini unapambana na hao watakatifu? Eh? Wana Yesu. Wewe nani? Eh. Unajijua mwenyewe?
Umetoka wapi? Eh?
Mama yake.
Anatoka wapi?
Muulizeni mama yake.
Wewe umetoka wapi?
Mimi nimetoka kwa mama yake.
Oh. Mama yake yuko hapa?
Hapa kunaye mtu anaitwa Ogla, namjua.
Ogla.
Ogla.
Haya, Ogla yuko wapi?
Ogla.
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 Haya, Ogla.
Ogla.
Jamani, wangapi wanaamini wako kwenye uwepo wa Mungu na anatusaidia? Unamfahamu huyu?
Ndiyo. Mtoto wa mdogo wangu.
Mtoto wa mdogo wako?
Ndiyo.
Mlikuwa mnajua na matatizo haya?
Hapana.
Anaishi wapi?
Anaishi Sanawari.
Afunguliwe asifunguliwe? Haya. Amewafuata watumishi anawakamata. Ha? Ngoja mimi nimfuate kwa jina la Yesu yule yule, alafu tuone nguvu yake. Baba, katika jina la Yesu. Eh?
Hatutaki asaidiwe.
Hamtaki asaidike?
Hatutaki asaidiwe, hatutaki.
Kwa nini?
Na kila atakayemsaidia Tunampiga.
Kwa nini? Kwa nini?
Hatutaki.
Una agano gani naye?
Huyu ni muonaji.
Ni muonaji.
Anaona siri zetu.
Oh.
Hatutaki.
Ah.
Tulijua tangia tumboni. Tulijua.
Tokea tumboni.
Atakayemsaidia angebarikiwa tu.
Eh. Eh?
Hatutaki asaidiwe.
Hamtaki asaidiwe.
Hatutaki. Kila atakayemsaidia tunajua atabarikiwa. Hatutaki.
Ah. Kwa hiyo nyie mmemkamataje?
Hatutaki.
Mmemkamataje?
Kitovu chake.
Kitovu chake.
Eh.
Haya.
Kitovu chake.
Kitovu kikafanyaje?
Kitovu chake.
Mkakifanyaje?
Tumekichukua.
Mkakipeleka wapi?
Tumekifunga, tumekiweka mahali tunapojua sisi. Kuna wadudu wengi.
Ninyi ni mizimu?
Ndio. Sisi ni mizimu.
Maana huwezi kuchukuliwa kitovu bila uhalali wa ule uzao.
Sisi ni mizimu, ni mizimu.
Mizimu.
Uko aliko sio uko wao.
Ehe.
Uko wao mama yake anajua. Uko aliko sasa hivi sio kwao. Mama yake anajua alichokifanya.
Ukifichaga siri siku ya shetani anafunua yote. Wamama mua mnakaa vizuri na wababa. Haya, jamani. Yesu mauti yake ni kuwakomboa wanadamu.
Arudi kwenye ukoo halali.
Eh?
Wakasho hatumtaki, sio mtoto wetu.
Ameolewa mama?
Hatumtaki.
Ameolewa?
Huyu ameolewa na watoto. Hata mtoto wake mmoja nimemsomesha, anamaliza form 4.
Hatumtaki.
Kwa shoo ni kwa mume wake huko.
Hatumtaki kwa shoo.
Mama ameolewa kwa shoo Machame, lakini ana mdogo wake hapa tumbo moja.
Mdogo wake yuko hapa tumbo moja.
Ndiyo.
Mdogo wake yuko wapi? Mdogo mtu yuko wapi? Haya. Haya. Wey! Sitaki kudhalilisha hapa.
Unamjua?
Wewe njoo, njoo huku, njoo, njoo, njoo. Jamani.
Hatumtaki hata afike kwenye hii madhabahu. Hatumtaki.
Mizimu hiyo. Unaona mizimu ilivyo mikali?
Hatumtaki.
Afunguliwe.
Afike kwenye hii madhabahu.
Anasema kule kwa mama yake kuna nini? Ye mama yake anajua nini?
Sijajua chochote.
Aliwahi kukuambia chochote?
Hapana.
Wewe ndio ulimkaribisha njoo kanisani.
Ndiyo.
Ulikuwa unajua na matatizo haya?
Hapana.
Hata hujui.
Hapana.
Lakini sasa unapoangalia unashangaa mwenyewe.
Ndiyo.
Hatumtaki eti kwa show. Sio kwa show.
Yesu anamtaka. Haya, afunguliwe mara moja.
Ana bahati tungemuua baada ya siku mbili tu.
We.
Baada ya siku mbili tungemtoa roho huyu. Tungejinyonga tu.
Yaani wao ni roho tu kutoa.
Ameshaaga mpaka watoto wake amewaaga juzi. Ameshawaaga. Hatumtaki eti. Angekufa tu.
Baba nakushukuru. Maana mauti hakuna tena kwa sababu watoto wako wamekuja kwako. Asante kwa kumrehemu dada huyu. Kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Amen. Wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi. La nyumbani kwenu. Uliweke wewe uchawi nyumbani kwenu, la agano la uchawi. Eh?
Umekaa wapi? Umekaa wapi? Ondoke asiondoke? Amezoea. Baba, katika jina la Yesu, unayewarehemu maelfu kwa maelfu wanaokuja kwako. Hata kama walitoa sadaka, Yesu alitoa sadaka ya damu yake. Yesu alitoa sadaka ya nini? Ya uhai wake. Huyu anunuliwe. Umenunuliwa kwa damu ya Yesu, hakuna laana wala uchawi. Na kutenganisha na laana na uchawi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jesus. Nenda. Nenda. Nenda na agano lako. Una agano la uchawi nyumbani kwao.
Tumemuunganisha.
Sasa binti mdogo kama huyu ni mchawi, anaunganishwa na roho ya uchawi.
Tumeunganishwa. Tumeunganishwa na uchawi. Tumemuunganisha kutoka kwao.
Wakakutana unasema na kabinti kadogo na kazarau kana kupanya hakuna.
Tumemuunga Freemason bila kujua.
Ameungwa Freemason bila? Unamsikia anachosema? Tumemuunga Freemason bila
kujua leo. Wewe ni nani? Wewe ni nani uliharibu mambo yetu?
Inatia uchungu sana.
Fa Bwana wa mabwana, pokea sifa
Mwokozi Yesu,
kwa matendo yako,
pokea sifa
Bwana wa mabwana, pokea sifa
Mwokozi,
hakuna kama wewe, sifa Bwana wa mabwana, pokea sifa
pokea Mwokozi,
hakuna kama wewe, sifa Bwana wa mabwana, pokea sifa
pokea Mwokozi Yesu,
kwa uzima wako,
pokea sifa
Bwana wa mabwana,
wa mabwana, pokea sifa Mwokozi Yesu, pokea sifa,
pokea sifa Bwana wa mabwana.
Wewe ni mfalme, mfalme, Simba wa Yuda, Yesu mfalme,
Simba wa Yuda, Yesu
tawala, Yesu tawala,
Yesu tawala,
tawala Yesu,
Yesu tawala, Yesu tawala.
Wewe ni mfalme wa ufalme,
Yesu tawala. Yesu tawala. Tawala Bwana. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa falme, Simba wa Yuda. Haleluya. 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 Haleluya.
Bwana ananiambia sababu ambayo biashara yako haiendi. Unaelewa? Ungekuwa mtu mwenye hela nyingi sana, ungesaidia wewe maisha yako, mume wako, watoto wako.
Ni kweli baba. Ni kweli baba.
Lakini sasa unatumika kama msukule.
Ni kweli.
Sababu yake moja tu. Sababu asili ya kwenu umetokea kwenye uganga. Kwa hiyo walikuingizia roho ya uongo tangu ukiwa mdogo.
Ni kweli. Ni kweli.
Mara nyingi husemi ukweli. Mara nyingi husemi ukweli, unaongezea uongo, huoni ni shida.
Ni kweli.
Hiyo kitu haijaanza sasa, ni zamani, na ni spirit ambayo imetokana na upande wa kwenu.
Ni kweli baba.
Na ndio maana mahali popote penye uongo, roho hiyo huwa inafunga baraka za watu, inafunga baraka ya mhusika. Afadhali uwe mkweli. Mungu anataka ujitakase kabisa, maana umetumika muda mrefu, na Mungu akitaka kukusaidia anaoya nguvu ina halali kwa maadui ama kwa shetani, kwa sababu amebakisha na hicho. Umefunguliwa vitu vyote, bakia na hiyo. Jikane, uwe msema kweli siku zote.
Amen.
Umeelewa mama? Maana hapa naongea na roho na sio kitu kingine.
Amen baba. Amen.
Tunashughulika na roho hiyo, ikiondoka wewe ni mtu mzuri.
Amen.
Sawa mama?
Amen baba.
Unafanya kazi sana na una kibali sana, lakini sasa adui amekuweza kwenye ile eneo la kusema uongo. Sawa mama?
Amen baba. Asante.
Jitakase, alafu anze kusema kweli, na utaona Mungu atakulipiza miaka iliyoliwa na adui, iliyoharibiwa na adui. Mngekuwa mbali sana na mume wako. Unanielewa? Ni hiyo roho. Kutoka sasa uikatae, na kwa jina la Yesu Kristo ninakufungua. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Nguvu ya uongo. Mighty name of Jesus. Isirudi tena kwa wana wa Mungu aliye hai. Amen. Binti huyu atakapotulia, viongozi wangu wataongea naye akiri kukataa uchawi. Maana ni mchawi. Ameunganishwa. Si umesikia? Akatae nini? Roho ya uchawi. Akikataa mwenyewe ndipo Yesu anaingilia. Si ni agano lino halali. Kwa saa nyingine anapohubiri unakuta watu kama hao wametumwa wanaataki madhabahu. Ndio maana kila saa nikakwambia kama Mungu hajakupa huo ujumbe wanakuharibu hao watu. Unaharibiwa na watu ambao hutawadhani. Umeelewa? Ndio maana wanachanganyaga watumishi wengi, wakisimama madhabahuni unachanganyikiwa. Unashindwa umeanzia wapi, unaishia wapi. Watu wasema jamani pastor wetu amekuwa nani? Unakuta wanaongea vitu vingine madudu, kumbe wamemweza. Wanawezwa wao. Wanawezwa. Wanawezwa. Uko wapi Grace? Kuna nguvu ambayo inakutumikisha. Usipoangalia itakuwa ni mlango wa kushindana na huduma yangu.
Ndio baba. Ndio baba.
Naelewa? Nasikiliza vizuri. Ile roho inataka kutumia undugu kama ndugu. Nasema askofu si ni ndugu yangu. Kwa hiyo wanataka kutumia njia hiyo kunishambulia. Mungu anasema hivi, jihadhari, kwenye huduma hakuna cha ndugu. Elewa? Matatizo ya nyumbani kwako unaokumbana nayo usiyalete kwangu, mpelekee Yesu. Umeelewa? Unapomlilia Yesu, na mimi nikisimama hapa, Mungu atanitumia kama anavyonitumia kwa wengine.
Ndio baba.
Lakini usiniangalie mimi kama sehemu ya majibu ya nyumbani kwako. Bwana anakataa, ananiambia usinishirikishe mambo ya nyumbani kwako. Umeelewa? Ehe.
Ndio baba.
Wala familia yetu likotoka. Wanapokuambia mambo yao usiniletee mimi.
Ndio baba.
Yachukue yapeleke kwa Mungu kwa njia ya maombi.
Amen.
Unanisikiliza?
Amen.
Unapopeleka kwa njia ya maombi kwa Yesu, Mungu ataanza kukurudishia kile kipawa cha maombi ambao ulikuwa mwombaji alipokuita.
Amen. Amen.
Umenielewa?
Amen.
Ndipo Mungu ataanza kukubariki, na atakapoanza kukubariki akitumia madhabahu, akitumia mtu mwingine, utakuwa unanyenyekea, maana unaogopa ni Mungu anakufungulia mlango. Na sio kaka yako anakufungulia milango, na sio kwa sababu kaka yako ana nafasi ndio anafanya, ni Mungu anafanya mlango, unakuwa na mhofu yeye.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo hata kama mume wako hajaingia kwenye wokovu inavyotakiwa, anakutesa, anatesa watoto, sikiliza, utamheshimu mume wako kwa sababu Mungu ameingilia kati kukutunza wewe.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Utaheshimu na watoto wako. Mungu atakapoona moyo wa namna hiyo, ndipo ataendelea kuzidisha mafuta ya maombi na kukupa macho ya rohoni, na baada ya muda utakuwa watu wanajua unatembea pamoja na mbingu, na ndipo utakuwa baraka hata kwa kanisa na ndugu zako.
Amen. Amen.
Jesus.